Spika, kwa sababu ya muda nitaomba na mimi nichangie kwenye maeneo matatu: kwenye upande wa service levy, upande wa madeni ya wazabuni mbalimbali nchini Tanzania na kwenye upande wa dualization. Kwenye service levy, Mheshimiwa Naibu Spika, wafanyabiashara wa sekta ya utalii wamekuwa na changamoto ya usumbufu wa muda mrefu sana kutoka kwenye halmashauri zetu. Kwanza, namna ambavyo wanadaiwa zile kodi ni utaratibu ambao haukubaliki. Kwa mfanyabiashara yuko Arusha mjini, anatakiwa alipe service levy halmashauri ya Arusha, anadaiwa halmashauri ya Monduli, ya Karatu, ya Ngorongoro na maeneo mengine ambayo anafanya biashara za utalii. Lakini bado pia hata sheria yenyewe inataka mtu alipe service levy kutokana na turnover. Lakini nature ya biashara ya utalii haifanani na biashara nyingine. Na nitatoa mfano. Mfano, mimi ni tour operator. Nikimuuzia mgeni nje bidhaa ya utalii Tanzania, nauza package. Namuuzia accommodation lakini sina hoteli. Naweza kumuuzia transportation, pengine sina magari, na bidhaa nyingine kama park fees ambazo ziko kwenye Ngorongoro na Serengeti. Lakini baadaye mtalii akishafika Tanzania, mimi wajibu wangu sasa nachukua kile alichonilipa kwenye akaunti yangu. Kama alilipa park fees, mimi nailipa Ngorongoro, nailipa Serengeti. Kama alilipa accommodation, labda namlipa Serena au nailipa na hoteli nyingine. Kama alikuwa anataka kwenda Zanzibar pia nimemwekea kwenye package yangu, mimi nalipia pia na malipo yake ya kule Zanzibar. Lakini mwisho wa siku tukija kulipa service levy, nikilipa Ngorongoro watalipa service levy, nikilipa Serengeti watalipa service levy, nikimlipa mwenye accommodation atalipa service levy. Lakini na mie pia ambaye nimetumika kama conduit pipe ya kupokea zile fedha, natakiwa pia nilipe service kutokana na service levy kutokana na turnover. Kwa hiyo ushauri wangu hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Fedha atusaidie kuwasiliana na wenzetu wa TAMISEMI ili kuhakikisha
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Mheshimiwa, taarifa.
kwamba mtu anapolipa service levy basi.
Mheshimiwa Jessica, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimuongezee kidogo mchanganyo ulio kwenye hiyo sheria ya service levy inawakumba pia wawekezaji wengine wenye hali kama hiyo ya utalii ambao wanawekeza kwenye huduma za jamii kama shule, nao wanatakiwa kulipa kwenye package ya ada ambapo kuna chakula ndani yake, kuna malazi, kuna kila kitu. Sasa unakuta wanakuja kuchajiwa hela kubwa kuliko kile kitu wanachochaji. Nitaka nimuongezee taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Gambo.
taarifa yake ni nzuri, lakini naomba isichukue muda wangu wa kuchangia.
Mheshimiwa Gambo, taarifa ni sehemu ya kanuni.
Nakubali na ndio maana nikasema, lakini naomba isichukue muda wangu wa kuchangia, Mheshimiwa Naibu Spika.
Endelea bwana.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa tulikuwa tunaomba Wizara ya Fedha na Wizara ya TAMISEMI wakae waweke utaratibu mzuri zaidi wa kuweza kusimamia chanzo hiki, kwa sababu halmashauri hizi zinapewa makadirio ya kukusanya fedha. Kwa hiyo wanatumia pia hii ni kama fursa ya kwenda kukusanya kila mahali, na mwisho wa siku wanaidisturb sekta ya utalii ambayo ni sekta nyeti sana katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini jambo langu la pili ni kuhusiana na madeni. Unajua hii nchi wageni wana thamani zaidi kuliko Watanzania. Leo angalia mikataba yote wakandarasi wa nje. Mkandarasi akipewa mkataba wa nje, lazima kuna clause pale inasema kwamba serikali ikichelewa kumlipa italipa pia na riba. Na wengine wanakwenda mpaka kusema kabisa pengine watalipa riba 3% juu ya Central Bank, riba ambayo inawekwa na wale wenzetu wa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini je, kwa huyu mfanyabiashara wa Tanzania ambaye anafanya kazi kwenye taasisi zetu, anafanya kazi kwenye halmashauri, yeye mbona hawekewi riba? Lakini mwisho wa siku huyu mtu nakuta amekwenda kukopa fedha benki, benki wamemwekea riba. Kadri serikali inavyochelewa kumlipa anapata hasara, na mwisho wa siku nakuta vitu vyao vinapigwa mnada na wanapata hasara kubwa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza Waziri wa Fedha kwenye bajeti yake hii Atuambie mpaka sasa hivi kuna madeni kiasi gani ya wazabuni wa ndani katika nchi yetu ya Tanzania, na atuambie, je, bajeti tunayopitisha hii, halmashauri zetu na taasisi za serikali zimeyatambua madeni hayo na wametenga fedha za kwenda kuwalipa? Maana bila ya kufanya hivyo uwezekano wa kulipa utakuwa ni mdogo. Lakini kubwa zaidi, tunaomba pia tuweke hapa na utaratibu kwamba Mtanzania au mtu yoyote anayefanya kazi za ndani tuweke pia na riba, ili serikali ikichelewa kulipa iweke ni madeni ya kipaumbele kama ambavyo wanafanya kwa wenzetu wanaotoka nchi za nje. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha katika hili tutaangalia hata uwezekano kabla ya kukubali bajeti yako ipite au bajeti ya serikali, tutaomba tupate ufafanuzi wa kutosha kwenye kipengele hiki. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye mambo ya dollarization. Unajua hii nchi yetu hii, tukiona watu wameongea jambo tunaamka tunatoa matamko, lakini bila kuangalia na ukubwa wa changamoto ya matamko yetu na sekta zenyewe. Nitatoa mfano kwenye changamoto ya upatikanaji wa dola, na Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nitakupa mfano halisi. Leo wenzetu wa Benki Kuu wanasema wana control price. Ukiwauliza leo watakwambia kwamba dola ukitaka kubadilisha ni 2680. Lakini unamuuliza huyu mtu wa Benki Kuu, je, nikienda leo benki nikitaka nibadilishe shilingi nipate dola kwa rate hiyo mnayonipa itapatikana? Benki nyingi ukienda leo wanakwambia kwa siku unaweza ukapata dola 500. Sasa dola 500 unafanya nini? Mimi juzi juzi hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, nakupa mfano hai. Nilikuwa na shida ya dola 300,000. Ilinitumia mwezi mmoja kuweza kupata dola 300,000 ili niweze kununua kitu ambacho nataka kununua nje ya nchi. Sasa unajiuliza leo mnasema mna control price. Mkisha control, mtu akienda kule nje akikosa, je, uwezo wa benki zetu kutoa upo? Na kama haupo, serikali inakuwa ni sababu ya black market katika nchi hii. Leo mnasema dola 2680 hazipatikani. Mtu akikwambia nje inapatikana dola kwa 3000, itabidi ununue kwa sababu kule nje huwezi kuuziwa kitu kwa kutumia fedha yetu ya Kitanzania. Kwa mimi nilikuwa nadhani, na kwa sababu wenzetu wa IMF kwenye ripoti yao hivi karibuni wameweza kukosoa utaratibu wa Benki Kuu au wa Tanzania wa control exchange rate ya dola yetu, kwa sababu haiko realistic kule kwenye market, na ni kitu ambacho kinaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri mkaangalia umuhimu wa free market, mkaangalia uwezekano wa kuruhusu watu wapate dola kwa utaratibu wa ushindani wa soko kama walivyofanya wenzetu wa Kenya. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu ni nini kwenye jambo hili? Ukiangalia taarifa ya Waziri wa Fedha kwenye ukurasa wa 35 ametuambia kwamba hadi Machi mwaka 2024 akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Marekani bilioni 5.3, kiasi ambacho kinakidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi 4.4, ambacho kiko juu ya lengo la nchi la muda usiopungua miezi 4. Kama lengo la nchi ni muda usiopungua miezi 4, kwa nini hii 0.4 ambayo imepungua? Kwa sababu ni law ya demand and supply. Kwa nini msiichukue mkaiingiza kwenye mabenki yetu ili Watanzania wakitaka kununua bidhaa nje wakienda kwenye benki wakute dola zinapatikana? Kwa sababu wenzetu wa Kenya wamefanya hivyo, na sasa hivi changamoto hii kwa kiwango kikubwa imeondoka kwenye nchi yao. Lakini la pili, la tatu, mnapoenda kwenye sekta ya utalii, ni sekta ambayo ni very sensitive. Leo ukisema kila kitu kifanywe kwa shilingi, sawa, nakubali, ni hatua sahihi kabisa. Lakini mimi ninayefanya biashara ya utalii ninapokea dola kutoka nchi za nje. Kama Ngorongoro, taasisi ya serikali, wanataka nilipe park fees kwa dola, hiyo njia itasaidia sana kupunguza black market. Mimi nitapokea dola kutoka nje, nitalipa park fees kwa dola, taasisi ya serikali, serikali itabakiwa na zile dola. Mkiruhusu kulipa kwa shilingi, nitapokea kwa dola, nikienda kuangalia Benki Kuu 2680, huku nje 3000, mtakuwa mnachochea black market. Maana yake nitachukua zile dola zangu, nitakwenda kununua nje ya mfumo, alafu mwisho wa siku nitakwenda kulipa kwa shilingi, na zile dola zenyewe hamtaziona kwa sababu zitakuwa mikononi mwa watu. Lakini zikienda kwenye taasisi ya serikali inakuwa ni rahisi zaidi kuziona, kwa ni kitu kingine. Kwa hiyo nilikuwa nadhani, Mheshimiwa Naibu Spika, ili swala la dollarization serikali inatakiwa itulie, ishirikishe sekta zote, isichukue maamuzi ya haraka na maamuzi ya jumla.
Asante. Kengele ya pili.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Chumi, jiandae. Mheshimiwa Chikota, jiandae.